Orodha ya majina ya watu wote. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Yusufu aliondoka Galilaya kwenda Uyahudi, mji wa Daudi, mpaka Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya Daudi, kusudi aandikwe pamoja naye mkewe Mariamu aliyemposa, naye ana mimba kwa uwezo wake Roho Mtakatifu.
Ikawa katika kukaa huko siku zake
Za kuzaa zikatimia,
akamta kifungua mimba, akamvika na kumlaza.
Porini mwa kulia ng'ombe.
Ikawa katika kukaa huko siku zake
Za kuzaa zikatimia,
akamta kifungua mimba, akamvika na kumlaza.
Porini mwa kulia ng'ombe.
Kwani
Hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, ndiyo maana mwana wake Mungu kazaliwa horini.
nafasi hiyo ndiyo Kwani
Hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, ndiyo maana mwana wake Mungu kazaliwa horini.
nafasi hiyo ndiyo
Moyo wako wewe ni nyumba ambamo Mwokozi anabisha hodi. Anahitaji nafasi aingie akutawale. Anza sasa kuondoa wageni ulio nao moyoni mwako wewe. Bwana Yesu aingie humo uokoke.
Mungu kafanyika masikini kwa ajili yako mwanadamu, kusudi akukomboe kutoka huo utumwa wa dhambi. Mbona wazikumbatia dhambi kifuani mwako mwanadamu? Badilisha mwenendo na tabia yako, Mwokozi akutawale. Mungu kafanyika masikini kwa ajili yako mwanadamu, kusudi akukomboe kutoka huo utumwa wa dhambi. Mbona wazikumbatia dhambi kifuani mwako mwanadamu?
Geuka sasa.
Badilisha mwenendo na tabia yako, Mwokozi akutawale.
Mungu
Mungu kafanyika masikini kwa ajili yako mwanadamu, kusudi akukomboe kutoka huo utumwa wa dhambi. Mbona wazikumbatia dhambi kifuani mwako